Mwanamke, kama mume wako anaishiwa nguvu wakati wa maandalizi, msaidie kwa staili hii. Mwanamke, kama mume wako anaishiwa nguvu wakati wa maandalizi, msaidie kwa staili hii. Hatua ya kwanza ni nini? Wanaume wengi wameumbwa na hofu. Inawezekana alishindwa kukuridhisha jana au wiki iliyopita, kwa hiyo bado ile hofu anayo ndani yake. Unachotakiwa kufanya mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi ni kumsaidia huyu mwanaume kuondoa hiyo hofu. Hii ndiyo hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uweze kumsaidia mwanaume ambaye ana hiyo changamoto. Msaidie kuondoa hiyo hofu, mjengee hali ya ujasiri, mjengee hali ya kujiamini, asikuogope hata kama alishindwa kufurahia. Msaidie ajione kwamba anaweza. Lakini pia kingine, hata anaposhindwa kukufikisha, tengeneza mazingira ambayo yatamfanya asijisikie vibaya. Tengeneza mazingira ikiwezekana hata kumpongeza, mwambie asante mme wangu, nimeenjoy mme wangu, nimefurahia mme wangu. Kumbe unajua hujafika. Pale unamtengenezea ujasiri ili asipoteze kujiamini huyo mwanamume, ili asiingiwe na hofu ya kutotaka kushiriki na wewe tena kwa siku nyingine. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tumia maneno machafu kuweza kuboost hisia zake. Wanaume wengi wakati wa maandalizi, inawezekana unamwandaa, unashangaa uume wake umelala. Inawezekana mnashiriki tendo la ndoa, unashangaa nguo yake ghafla imelala. Hebu tumia kauli ambazo ni chafu. Wanawake wengi wamezoea wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa wanakaa kimya. Wanaume tumeumbwa kwa kusikia, akisikia anachanganyikiwa. Kwa mfano, ukimwambia mume wangu unanitomba vizuri, ukimwambia mume wangu nakaribia kufika, mume wangu nakojoa, mume wangu mboo yako tamu, mume wangu nakupenda, mume wangu unajua kuikatikia vizuri, mume wangu naomba unitombe vizuri, ni moja ya kauli ambazo zitamfanya mume wako ahamasike. Lakini si tu katika tendo la ndoa, hata meseji nzuri za kimahaba. Mwambie mume wangu natamani unitombe siku ya leo. Yuko kazini, mtumie meseji ya namna hiyo. Meseji kama hiyo itakwenda kuhamasisha akili yake, itakwenda kuchangamsha hisia zake, itakwenda kubusti vichocheo vya mwili wake, na moja kwa moja atakuwa na nguvu na atakuja katika hali ya kujiamini. Mwanaume anapenda kuona anahitajiwa. Mwanaume anapenda asikie kauli za kumsifia, hasa hasa ukitoa kauli ambazo ni chafu. Wanawake ambao ni wanawake wa pembeni, sisi tumezoea kuwaita michepuko, wanatumia mbinu kama hizi kuweza kuteka ufahamu wa mume wako. Na ndio maana wanaume wengi wanapokwenda kwa mwanamke wa pembeni, anaweza akaenda raundi zaidi ya mbili, lakini kwa mke wake anaishia raundi moja. Shida hasa ni nini? Ni kutokana na kauli ambazo ni chafu. Hizi kauli ndizo zinazombusti mpaka huyu mwanaume uume wake unasimama kwa mara ya pili, mpaka huyu mwanaume anaweza kwenda raundi zaidi ya mbili. Sehemu ya tatu, wakati wa maandalizi nawe pia umwandae mume wako anapokuwa anakufanyia maandalizi, wewe usikae tu kabweteka. Anapokuwa ananyoa chuchu zako, na wewe shika mboo yake, papasa kifua chake, nyonya chuchu zake, mshikeshike kiuno chake, mlambelambe shingo yake, lambalamba masikio yake. Pale maana yake na wewe pia unatoa ushirikiano. Hiyo itasaidia kwa huyu mwanaume ambaye anaishiwa na nguvu, aidha anaishiwa na nguvu katikati ya tendo, aidha anaishiwa na nguvu, uume wake unalala wakati tu wa maandalizi. Kwa kufanya hivi, maana yake pia na wewe mikono yako isilale, mshikeshike katika sehemu tofauti tofauti za mwili wako. Hii itakusaidia sana kwa wewe mwanaume, kwa wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto hii katika ndoa yako. Mume wako ana changamoto hii katika upande wa tendo la ndoa. Hakikisha na wewe usibweteke. Anapokuwa anakufanyia maandalizi, na wewe mchokoze chokoze, mshike hapa, mlambelambe hapa. Itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Unaweza pia ukanunua video zangu za jinsi ya kuweza kumhamasisha mwanaume kitandani. Nitaomba tuwasiliane. Muda sio mrefu na kwenda kutoa namba yangu ya simu. Twende kwenye kipengele cha nne. Kipengele cha nne, wakati wa tendo la ndoa nawe pia mlambelambe, kama ambavyo nimetoka kusema.
Usibweteke tu, lamba mlambe lambe lambe katika sehemu za mwili wake, mbusti mwili wake, nyonya chuchu zake. Wakati huo muda mwingine hata anapokuwa anakutomba, usikae tu ukabweteka, mlambe lambe shingo yake, mlambe lambe kifua chake, mwambie mume wangu unanitomba vizuri, toa sauti nzuri. Wale wanawake ambao ni michepuko wanatumia udhaifu wako ulionao. Inawezekana wewe mwanaume ambaye, mwanamke ambaye hata hutoi sauti wakati wa tendo la ndoa. Sauti ni moja ya vitu ambavyo vinahamasisha wanaume, ni moja ya vitu ambavyo vinawaona wanaume tujione tunaweza. Kumbe muda mwingine hata mwanamke hajafika kileleni, kumbe ile sauti tu inaweza ikamboost mume wako na ikamsaidia kuweza kuamsha hisia zake, ikamsaidia kuweza kuamsha nguvu zake, na mwisho wa siku ndoa yake ikasimama namna hii. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanawake, naomba muende mjifunze kupitia video hii. Sehemu ya nyingine ni kwamba anapowahi kufika kileleni, msifie ili kumuondolea hofu. Kama nilivyotangulia kusema, inawezekana umefanya yote haya lakini bado akawahi kufika kileleni. Hebu msifie, mwambie mume wangu leo umenitomba vizuri, mke wangu, mume wangu nimekojoa, asante, mkumbatie. Pale umemwondolea hofu. Yeye ndani yake anasema mbona dakika mbili, kumbe mke wangu ameridhika, amefurahi. Kwa hiyo pale unamtengenezea mazingira ya kuanza kujiamini, hata kumwambia mume wangu sasa, hebu pumzika kama dakika 15, alafu uende ukanitombe tena raundi ya pili. Na kuhakikishia pale utakuwa umemjengea ujasiri mume wako. Kwa hiyo atakuwa na hamasa, lakini akimaliza tu raundi ya kwanza hajakufikisha kileleni, ukachukua shuka ukajifunika, maana yake umemtengenezea uoga, umemuondolea ujasiri hata siku nyingine kuweza kukuomba tendo la ndoa, na utakuwa umemuua mume wako kisaikolojia. Sasa tumia mbinu kama hizi kuweza kumsaidia mwanaume ambaye ana changamoto kama hii. Na kingine ni kumsaidia kuanzisha raundi nyingine. Amemaliza raundi ya kwanza, hajakufikisha, msaidie kuanzisha raundi nyingine. Unamsaidiaje? Katika video zangu za jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume nimeelezea hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza kumsaidia mwanaume kuboost hisia zake, kumhamasisha. Ni muhimu sana umsaidie mwanaume kuanzisha raundi nyingine. Usigoteke tu kwamba mimi nakusubiria umeweka tu miguu yako hivi. Hapana. Ni lazima uhakikishe unamsaidia mume wako kuanzisha raundi nyingine. Ni wajibu wako mwanamke ambaye unanitazama, ujifunze namna gani ya kuweza kumhamasisha mume wako kuanzisha raundi nyingine. Kama hujui, nipigie simu, uchukue video zangu, zitakusaidia kwa kiwango kikubwa. Wanawake wengi ambao wamethubutu katika hili ni zaidi ya wanawake 50 ambao na wote wamesharudisha mirejesho ambayo inatoa manufaa kila siku, na namna gani ambavyo wameboresha tendo la ndoa katika ndoa zao, na wanaume wamewasaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa wale ambao wanataka kujifunza namna gani ya kuweza kumsaidia mwanaume kuanzisha raundi ya pili. Na sehemu ya mwisho, hakikisha awe au muwe mnashiriki mara kwa mara ili kuweza kumjengea ujasiri. Sijui unanielewa mtazamaji ambaye unanitazama kupitia channel hii. Mwanaume ambaye anayewahi kumaliza tendo, mwanaume ambaye anaishi kwa muda mfupi, msiishie kushiriki ndani ya siku moja. Cha kwanza, mnaposhiriki naye hakikisha umeenda naye at least raundi 2 mpaka 3. Lakini pia cha pili, mfanye tendo la ndoa mara kwa mara ili kuweza kumjengea ujasiri katika akili yake na ubongo wake, aone kwamba hichi kitendo akizoee na akione kwamba ni kitendo ambacho ni cha kawaida ambacho anaweza kufanya kila siku na mke wake akafurahia. Kwa hiyo kitaalamu tunashauri mwanaume au wanandoa washiriki tendo la ndoa kwa wiki mara 4. Wanandoa wanatakiwa washiriki tendo la ndoa kwa wiki mara 4, yaani Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Hiyo ni mara 4. Tofauti na hapo, maana yake mtapumzika katika zile siku za hedhi ambazo ni siku 5 mpaka 7. Hedhi ikishaisha, show inaendelea kama kawaida. Unapumzika kila baada ya siku moja, na kila baada ya siku moja mchezo unaendelea kama kawaida. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umemsaidia mume wako kwa kiwango kikubwa, ili tatizo la kuwahi kumaliza, tatizo la kuwahi kuanzisha raundi nyingine kwa kiwango kikubwa sana, na atakuwa umetatua tatizo lake takriban 90%. Tumia hizi mbinu kwa hiyo mwanamke ambaye una hii changamoto. Sasa kuna uwezekano wewe unayenitazama kwa video hii ni mwanaume, kwa sababu channel hii ina mashabiki wengi sana, zaidi ya 1000. Sasa kuna uwezekano mkubwa unayetazama video hii wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, unaweza ukashare link hii Hapo chini ya video kuna sehemu imeandikwa share. Share hii link kwa mke wako, share hii link kwa mpenzi wako. Aifungue, mke wangu, samahani, kuna link nimeshare na wewe, hebu ifungue hiyo link, nenda YouTube kaisikilize. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea. Mke wako akisikiliza atajifunza namna gani ya kukusaidia. Kunawezekana mke wako alikuwa hajui elimu. Ukishare hii link kwake, nenda hapo kwenye share, alafu nenda kwenye WhatsApp, itume kwa mke wako, itume kwa mpenzi wako, itakuwa umemsaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu natambua channel hii inatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo najua pia wanaume pia watazama video hii. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye unatazama video hii, unatamani huu ujuzi pia mke wako upate, unatamani ujuzi pia mpenzi wako aupate, share link kwake, mwekee bando la kutosha, mwambie mpenzi wangu tazama hiyo video, mwambie mke wangu tazama hiyo video. Akiona kuna kitu utajifunza na utaona mabadiliko katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama unahitaji kuweza kuongea na mimi, gharama ya ushauri na saa kuweza kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Utanipigia, utaniambia changamoto ulionayo, kisha baada ya hapo utafanya malipo kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Unaweza kunicheck pia WhatsApp kupitia hiyo namba. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Bye bye.